Give the Lord a good hand of appreciation.
Shangilia Bwana kwa makofi mazuri.
We'll hear the word of God.
Tutasikia neno la Mungu.
I believe you have your Bibles.
Naamini mmekuja na Biblia.
We have been studying on curses that punish.
Tumekuwa tukijifunza kuhusu laana ambazo zinaadhibu.
So one thing you must do to yourself, especially you who have come today for the first time,
Kama umekuja mara ya kwanza, kitu ambacho lazima ufanye,
you must equip yourself to win every battle.
lazima uwe tayari kushinda kila vita.
Equip yourself with the knowledge and the understanding you will get today.
Jipatie silaha zote na maarifa na hekima ambayo utapata leo,
And how you fight determines how you win.
na vile utakavyopigana itaamua vile utakashinda.
How you fight determines how you win.
Vile utakavyopigana itaonyesha vile utashinda,
Because people whom you are seeing manifesting what they are doing here,
kwa sababu ukiona watu wanaodhihirisha wanachoonyesha hapa,
it means something went wrong somewhere.
inamaanisha kuna kitu kilienda mrama mahali, pengine miaka 10 iliyopita, miaka 5 imepita, mwaka mmoja umepita,
10 years ago, 5 years ago, 1 year ago, something happened on their way of life.
kuna kitu kilitendeka maishani mwao.
So you must always arm yourself in this world.
Kwa hivyo lazima ujihami wakati wote katika dunia hii,
Because the enemy is not a respecter of persons.
kwa sababu adui haheshimu yeyote yule.
He can kill kings.
Anaweza kuwaua wafalme,
He can kill governors.
anaweza kuwaua magavana, anaweza kuwaua matajiri.
He can kill the rich. He is not a respecter of persons.
Yeye hajali mtu yeyote,
And the devil can wipe you at the peak of your career.
na shetani anaweza kukumaliza wakati uko kileleni mwa maisha,
When you're anticipating to get a higher position in life,
wakati unatazamia kupata cheo zaidi katika maisha,
that is when the enemy strikes.
hapo ndipo adui anakupiga.
That is when the enemy strikes.
Hapo ndipo adui anakupiga.
So you must understand the weapons of your enemies.
Kwa hivyo lazima uelewe silaha za adui yako.
One of the ways that the enemy is punishing people unaware.
Na njia moja ambayo adui anatumia kuwashambulia watu bila kujua,
We see this in Numbers 23:23.
tunaona hii katika Hesabu 23:23.
Just remove the echoes. Numbers 23:23.
Hesabu 23:23.
He says, surely there is no enchantment.
Nasema hapana uchawi.
Surely there is no enchantment against Jacob.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Neither is there any divination against Israel.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
So there are two things here you must know
Kwa hivyo kuna vitu viwili hapa lazima uelewe,
that are weapons that the enemy was using against Jacob and Israel.
ambayo ni silaha ambayo shetani alitumia kinyume na Yakobo na Israeli.
And God says there is no enchantment.
Na Bwana anasema hapana uchawi.
Somebody say enchantment.
Sema uchawi.
Somebody say enchantment.
Uchawi.
So there is no enchantment against Jacob.
Kwa hivyo hapana uchawi juu ya Yakobo,
Neither is there any divination.
wala hapana uganga.
Hey, those are two powers that the enemy wanted to use to punish Jacob and Israel.
Hizo ni nguvu aina mbili ambapo adui alikuwa anataka kutumia juu ya Yakobo na Israeli.
And that is what is happening in the society today.
Na hiyo ndio inatufanyika katika jumuiya siku ya leo.
So you must know how to stop your enemy
Kwa hivyo lazima ujue jinsi ya kuzuia adui yako
from prospering in your life.
ili asifanikiwe katika maisha yako.
You must know how to stop the enemy from prospering in your marriage,
Lazima ujue jinsi ya kumkataza adui ili asiweze kufanikiwa katika ndoa yako, katika huduma yako.
in your ministry. You must show the enemy the red card
Lazima muonyeshe shetani kadi nyekundu,
to make sure that what he intended to do cannot materialize.
umwonyeshe kwamba alichokusudia hakitatendeka,
What he is planning cannot materialize.
kwamba anachokupangia hakitatendeka.
It is very sad to see people die in their prime time.
Na inakuwa huzuni sana,
The only thing they can say is somebody is battling with cancer.
lakini kitu tu naweza kusema kwamba mtu anapigana na saratani,
He is battling with diabetes.
anapigana na kisukari,
It is an enemy punishing you.
huyo ni adui ambaye anakuadhibu.
And for many of us, we may not know.
Na kwa wengine wetu pengine hatujui
There are positions you take,
kwamba kuna vyeo unachukua,
and the day you start operating in that position,
na wakati utaanza katika shughuli hiyo,
anytime you are elected, In a position,
Wakati wowote unateuliwa katika cheo,
you must know the history of that position.
lazima ujue historia ya cheo hicho.
What removed the predecessor?
Nini kilimuondoa aliyekuwa mbele yako?
What killed the one who was there?
Nini kilimuondoa yule aliyekuwa?
Somebody say, every punishment, you shall be broken.
Sema kila adhabu utavunjika.
Sema kila adhabu inayoniadhibu, today you shall be lifted up.
Kila adhabu inayoniadhibu leo utaondolewa.
He says, there is no enchantment.
Anasema hapana uchawi.
There is no enchantment or divination against Jacob.
Hapana uchawi. Oh, uchawi juu ya Yakobo.
What is written there?
Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga.
Uchawi na uganga. That is enchantment and divination.
Huo ni uchawi na uganga.
Those are the two powers that were assigned to punish Israel.
Hizo ndizo nguvu zilizoelekezwa Israeli.
Somebody say, powers of enchantment.
Sema nguvu za uchawi.
I can't hear you.
Powers of enchantment.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Why we are here, it is because there are things that have never changed.
Kwa sababu ya sisi kuwa hapa, kwa sababu kuna vitu havijawahi badilika, na ni maombi yetu
And it is our prayer that this is your last bus stop.
kwamba iwe kituo cha mwisho kwako.
Are you understanding?
Wanielewa?
In Galatians chapter 3,
Katika Wagalatia sura ya 3,
look at what Paul is saying here.
uangalie vile Paulo anaongea.
Oh, foolish Galatians, who has bewitched you?
Leo ninyi Wagalatia nani aliwaroga?
So there is witchcraft.
Kwa hivyo kuna uchawi.
There is bewitchment.
Kuna uchawi.
That's what Paul is asking.
Hivi ndivyo anawaambia Wagalatia wasio na akili.
Foolish Galatians, who has bewitched you?
Ni nani aliyewaroga?
Who is a person?
Nani ni mtu?
He says, who has bewitched you?
Anasema nani aliyewaroga?
So there is enchantment, there is divination, and there is also bewitchment.
Kwa hivyo kuna uchawi na kuna uganga na pia kuna kuchusha uganga.
This is our weapons to cast, to destroy.
Hizi ni silaha za kuharibu na kuangamiza.
These are weapons that the enemy is using to punish humanity.
Hizi ni silaha ambayo adui anatumia kuadhibu wanadamu.
And that is why you are seeing people die prematurely.
Ndiposa unaona watu wanakufa mapema.
People are dying prematurely.
Watu wanakufa mapema.
They had planned their future, but their future goes to with them in the grave.
Walikuwa wamepanga siku zao za usoni. Oh, na siku za usoni zinaingia kaburini pamoja nao.
Their days are buried together with them.
Siku zao zinazowekwa pamoja nao.
So today, listen to me very careful.
Kwa hivyo nisikize muhimu sana leo.
Listen to me very careful.
Nisikize kwa makini sana.
Enchantment is a strong weapon that is fashioned against humanity.
Wale uchawi ni silaha kubwa ambayo imeteuliwa kinyume na wanadamu.
It is a weapon formed against believers.
Ni silaha iliyoinuliwa kinyume na waaminio.
Leviticus 19:26.
Katika Walawi 19:26.
You shall not eat anything with blood.
Msile kitu chochote pamoja na damu yake.
Don't eat anything with blood.
Msile chochote pamoja na damu yake.
Neither ye use enchantment.
Wala msifanye kuroga.
You shall not eat anything with blood.
Mtamkula chochote kwenye damu yake.
Neither shall you use enchantment or observe times.
Wala msifanye kuroga. Wala kutumia utambuzi.
So when we are talking about enchantment,
Wakati tunazungumza kuhusu kuroga,
there has to be involvement of blood.
lazima kuhusishwe damu.
So he says, you shall not eat
Kwa hiyo wanasema msile chochote na damu yake.
anything with blood. So people that practice enchantment, they eat things with blood.
Wale watu wanafanya urogi wanakula vitu vyenye damu.
Are you understanding?
Wanielewa?
That is why they ask for a chicken,
Ndiposa wanakuitisha kuku
so that they may use the blood to do enchantment.
ili waweze kutumia damu yake kufanya urogi.
Somebody say, after today, any man or woman using blood as a weapon to fight me, I use the blood of Jesus to silence them.
Sema baada ya leo, mwanamume mwanamke yote anayetumia damu kama silaha ya kunipiga, natumia damu ya Yesu kumnyamazisha.
I understand it.
Wanielewa?
He says, you shall not eat anything with blood,
Msile chochote pamoja na damu yake
nor use enchantment.
na msifanye kuroga.
So this was a direct command from the Lord to the children of Israel.
Hii ilikuwa ni amri moja kwa moja kutoka kwa Bwana hadi kwa wana wa Israeli.
You shall not eat anything with blood.
Na ninyi hamtakula chochote pamoja na damu yake.
Don't get into enchantment using blood.
Usiingie katika kuroga ukitumia damu.
Why?
Kwa nini?
There is a strong link
Kwa sababu kuna maunganisho makubwa
between those who drink blood and enchantment.
kati ya wanaokunywa damu na urogi.
Somebody say, I hear you.
Sema nakusikia.
There is a strong link between those who drink blood and enchantment.
Kuna unganisho kubwa kati ya wanaokunywa damu na wale wanaoroga.
So all enchanters, all the enchanters, they have covenant with blood.
Wao wanaitwa warogi. Wachawi wote wana maagano na damu.
All enchanters, diviners, all witches, they are in covenant through blood.
Wote wanaoroga, na watambuzi, wachawi wote wako katika agano kupitia kwa damu.
And today, as we destroy the blood covenants that are punishing your life, your freedom is here.
Na leo hii tunapoharibu maagano ya damu ambayo inaadhibu maisha yako, uhuru wako uko hapa, uhuru wako utatokea.
Your freedom shall appear. Somebody say, roho ya uchawi, roho ya uganga inayotumia damu kunitesa, expire by fire.
Roho ya uchawi, roho ya uganga inayotumia damu kunitesa, expire by fire,
Expire by fire.
expire by fire.
2 Kings 17:17.
Katika Wafalme wa Pili 17:17.
Follow me closely.
Nataka unifuate vizuri.
Israel during that time, when they couldn't hear the voice of God, when things didn't work for them,
Israeli wakati yule, wakati wangesikia sauti ya Bwana, wakati mambo yako yanaendelea vizuri kwao,
they sourced for help in different ways.
walitafuta msaada njia tofauti,
And they caused their sons
wakawapitisha watoto wao
to go through war fire and use divination.
kupitia motoni, wakapiga ramli.
Follow this.
Hebu fuatilia.
And they caused their sons and daughters
Wakasababisha wana na binti zao kupitia motoni,
to pass through fire, use divination and enchantment.
wakapiga ramli, wakafanya uchawi.
They used their sons as a point of contact through divination and enchantment.
Walitumia wanao kama kiunganishi kupitia ramli na uchawi.
And as a result of that, they sold themselves.
Na kwa sababu ya hayo wakajiuza nafsi zao.
So anytime divination is practiced,
Kwa hivyo utambuzi ukifanyika,
enchantment is practiced, you sell your children to evil.
uchawi unafanyika, wewe unauza watoto wako kwa maovu.
So many that are in evil today, they were sold through divination and enchantment.
Wengi walio katika maovu leo waliuzwa kupitia ramli na uchawi,
Not because they wanted, but somebody used divination, used enchantment to make sure that your son
si kwa sababu walitaka, lakini mtu alitumia ramli, akatumia uchawi kuhakikisha kwamba mwanao
does not graduate in university.
hata hitimu chuo kikuu, kuhakikisha kwamba
To make sure that your marriage has no future.
ndoa yako haina usoni.
Raise your hand and say, my Father, my God, every man or woman using divination, using enchantment, where are you?
Sema, Baba Mungu wangu, mwanamume mwanamke yote ambaye anatumia ramli, anatumia uchawi, uko wapi?
Die today.
Kufa leo.
Hey, there are people specialized
Kuna watu ambao ni maarufu kutumia ramli, wanatumia uchawi
to use divination, use enchantment to provoke the anger of God.
kuchochea hasira ya Mungu.
And God is never slow to anger.
Na Mungu anakuwa si rahisi kwa
He has to react immediately.
lazima ajibu mara moja.
God does not stop at anything.
Si kwamba Mungu anazuiwa na chochote,
Especially when people use divination.
hasa wakati watu wametumia ramli.
What is divination?
Je, hii ramli na uchawi ni nini?
What is enchantment?
Je, uchawi ni nini?
It is using the negative of the Holy Spirit
Ni kutumia kinyume cha Roho Mtakatifu
to work miracles
kufanya miujiza
against the will of God.
kinyume na mapenzi ya Mungu.
Hey, enchantment can sell somebody
Uchawi unaweza kuuza mtu
to live in a nightclub all your years.
uishi kilabu ya usiku miaka yako yote.
Hey, enchantment can sell
Uchawi unaweza kuuza mtu
a beautiful woman into the streets as a prostitute.
msichana mrembo akakaa mitaani kama kahaba.
That is what enchantment can do.
Hivi ndio huyo uchawi unaweza fanya.
It can make a man who used to love his family, all of a sudden, he relocates to a strange woman.
Inaweza sababisha mwanamume ambaye alikuwa anapenda jamii yake, mara moja anahamia kwa mke wa kando.
Enchantment.
Huo ni uchawi.
It is a power that can make a man who is rich
Ni nguvu Inayosababisha mwanamume ambaye ni tajiri
The riches cannot be seen because all the tenants don't pay.
na utajiri huonekani kwa sababu wapangaji wote hawalipi nyumba,
And you fear ask them money.
na unaogopa kuwaitisha kodi.
So they live free of charge.
Kwa hivyo wanaishi bila kulipa.
Tenants can bewitch a landlord
Kwamba wale wapangaji wanaweza kumroga mwenye nyumba
to make sure that he does not demand for money.
kuhakikisha kwamba hatawaitisha pesa.
You look rich, but you are languishing in poverty.
Wewe unaonekana mwenye pesa lakini unaumia kwa umaskini.
Why?
Kwa nini?
Enchantment.
Uchawi.
Enchantment.
Uchawi.
Isaiah 49 or 47 verse 9.
Katika Isaiah 49 mstari wa 9.
Isaiah 47 verse 9.
Isaiah 47:9.
Follow this very closely.
Nataka ufuate hii.
He says, these two things shall come upon you in a moment.
Anasema, vitu hivi viwili vitakufuata mara moja.
Two things shall befall you.
Vitu viwili vitakupata.
Somebody say two things.
Sema vitu viwili.
Somebody say two things.
Sema vitu viwili.
Two things shall come upon you in a moment.
Vile mambo mawili yatakupata kwa dakika moja.
In one day.
Siku moja.
Two things in one day.
Vitu viwili katika siku moja.
Number one, the loss of children.
Ya kwanza ni kufiwa na watoto.
The loss of children.
Kufiwa na watoto.
Miscarriage.
Oh, kuavya mimba.
The loss of children.
Kupoteza watoto.
Number two, widowhood.
Ya pili, ujane.
Two things shall rest upon you in one day.
Vitu viwili vitakuangukia siku moja.
Loss of children and widowhood.
Kufiwa na watoto na ujane.
They will come upon you in their perfection.
Yatakupata kiasi kitimilifu.
Why?
Kwa nini?
For the multitude of thy sorceries.
Kwa wingi wa uchawi wako.
Sorcery, magic, divination, witchcraft is the mother of widowhood.
Uchawi. Oh, na na Oh, na uchawi inakuwa ndio inazaa ujane.
Are you listening to this?
Unanisikiza?
Two things shall come upon you
Vitu viwili vitakupata
in one moment, in one day.
katika dakika moja, siku moja.
The loss of children.
Kufiwa na watoto.
So the loss of children is not accidental.
Kwa hivyo kufiwa na watoto si ajali.
Miscarriages is not accidental.
Na mimba kutoka si ajali.
When babies die in the womb,
Wakati watoto wanakufa tumboni,
women becoming widows.
wanakuwa wajane.
What could be the problem?
Shida inaweza kuwa nini?
There is something that people don't know.
Kuna kitu watu hawajui.
People are not just widows from nowhere.
Sio kwamba watu wanakuwa wajane bila kujua.
There must be something.
Lazima kuwe na jambo.
He says, because of the multitude of thy sorceries,
Anasema, kwa sababu ya wingi wa uchawi wako,
for the great abundance of thine enchantment.
Ona utambuzi wako wa hali ya juu.
Enchantment is a killer of children.
Kwa sababu uganga huo ndio unaua watoto.
Enchantment is a killer of men.
Na uchawi unaua wanaume.
So when we start praying, you will do yourself good
Kwa hivyo tukianza kuomba jamii, wewe utajisaidia sana
if you pray like a wounded hyena.
kama utaomba kama fisi aliyejeruhiwa.
Yes. Umenielewa? Fisi aliyejeruhiwa hata kama ameumwa na mwingine huku nyuma, bado anakula nyama mbele. Hajali kama naye anakulwa huku nyuma. Have you seen hyenas?
Ushaona fisi?
Hyena is being eaten by others behind, but is also eating a buffalo in front.
Kwamba fisi analiwa na wengine nyuma, lakini anakula kifaru huku mbele.
He will realize one leg is out
Atagundua kwamba hana mguu mmoja wakati anajaribu kwenda nyumbani.
when he's going home. That's when he realized he doesn't have one leg.
Hapo ndipo atagundua, sina mguu mmoja.
Somebody say, as I pray today, every enchanter in the village today, you shall regret.
Sema ninapoomba leo, kila mchawi kwenye kijiji leo utajuta.
Don't underestimate what I'm teaching here.
Usipuuze mafundisho ninayowapa hapa.
Some preachers will tell you that is rubbish because they are also under enchantment
Wahubiri wengine watakwambia huo ni upuzi, kwa sababu pia wako chini ya uchawi
and they don't know.
na hawaelewi.
One preacher, every Sunday, he would find somebody has released himself on the altar.
Mhubiri mmoja kila Jumapili Angepata mtu ameweza kukunia kwenye madhabahu.
Mtu alikuja tu saa 12 asubuhi akaenda akajisaidia na akaenda. So this pastor would come.
Kwa hivyo mchungaji angekuja pale na hajui atafanya nini.
And he doesn't know what to do. And he will only ask.
Na angeuliza.
Sasa hii ni madharau gani jameni? Sababu hajui ni kurogwa anarogwa na mtu. Kuna mtu anaroga kanisa and the church was reducing gradually.
Na kanisa lilikuwa linapungua siku baada ya siku.
The offering was 150 every Sunday.
Sadaka ilikuwa shilingi 150 kila Jumapili.
And every Sunday somebody would ease himself.
Na kila Jumapili mtu anajisaidia kwenye madhabahu.
So when this preacher comes with his holiness,
Kwa hivyo huyu mhubiri akija akiona utakatifu wake,
he finds something smoking out.
anapata kitu kinatoa moshi hapo.
Hii ni madharau gani jameni? Kwani mtu kama huyu haoni, haheshimu Mungu? Mchawi anaheshimu Mungu kweli?
Hawezi.
The church was reducing.
Kanisa lilikuwa linapungua tu.
The priest, the pastor himself, started beating his wife without knowing witchcraft is already in the church.
Na mchungaji mwenyewe akaanza kupiga mkewe bila kujua kwamba ni uchawi unafanya kazi kwa madhabahu.
Until he had this kind of teachings.
Hadi aliposikia mafundisho kama hii.
Ndio akajua ala, hii si madharau, ni uchawi.
Yeah.
Madharau ikabadilika ikakuwa sasa ni uchawi. Don't joke with people out there.
Usicheze na watu.
Don't underestimate sorcery and witchcraft.
Wewe usipuuze uchawi na uganga.
Listen to this.
Hebu sikiza.
He says two things
Vitu viwili
that are targeting women and children.
ambazo zinalenga wanawake na watoto.
He says these two things shall come.
Vitu hivi viwili zitakuja.
So they are always released.
Kwa hivyo huwa zinafunguliwa
In a moment, in one day.
katika dakika moja, siku moja.
Losing children, never underestimate that.
Usiwahi puuza kufiwa na mtoto.
Don't ignore pregnancies that just keep coming out.
Usipuuze kwamba mimba inayotoka na kutoka.
Don't assume there must be a problem somewhere.
Wewe usipuuze. Lazima kuna shida mahali fulani.
Because when I look at the word, children are a heritage from the Lord.
Kwa sababu nikiangalia nini? Kwamba watoto ni urithi kutoka kwa Bwana.
And the fruit of the womb
Ona uzao wa tumbo ni thawabu yake.
is his reward. So enchantment is a killer of God's reward.
Kwa hivyo uchawi ni muuaji wa thawabu ya Mungu.
Hey, can I hear an amen?
Sema amen.
Are you understanding?
Wanielewa?
Fruit of the womb is his reward.
Uzao wa tumbo ni thawabu yake.
So enchanters, their work is to kill the fruit of the womb.
Kwa hivyo wachawi, kazi yake ni kuua uzao wa tumbo,
So that you don't, I mean, produce God kind of life.
ili usiweze kuzalisha maisha ambayo ni ya kiungu.
Number one, the loss of children.
Ya kwanza, Kufiwa na watoto.
Number two, widowhood.
Ya pili ni ujane.
Anytime you see so many widows,
Wakati wote unapoona wajane wengi,
anytime you see so many widows, that should tell you something is terribly wrong.
wakati wote unaona wajane wengi, hiyo inatakiwa kukueleza kuna kitu ambacho ni makosa.
And why would these things come?
Na kwa nini mambo haya yafanyike?
They shall come upon thee in their perfection.
Yatakuja katika utimilifu wake.
Why?
Kwa nini?
For the multitude of thy sorceries.
Uchawi wako ujapokuwa mwingi.
In a place you see a lot of widows.
Wakati wakiona wajane wengi mahali, mahali popote unaona wajane watatu kwa familia moja, basi kuna uchawi katika hiyo ndoa, katika hiyo familia.
Wherever you see three widows in a family, there is sorcery in that marriage, in that family. Anytime you see graves of small children,
Wakati unaona makaburi ya watoto wadogo,
there is a lot of sorcery in that area.
kuna uchawi mwingi unaendelea mahali hapo.
And if there is no sorcery, there is a personality who is a sorcerer.
Na kama kuna uchawi, kuna mtu ambaye ni mchawi pale.
Hey, today, they will call you and tell you they have died.
Leo Oh, watakupigia kuambia wamekufa.
They will tell you the sorcerer that killed your mother, the sorcerer that killed your baby has already died.
Watakwambia mchawi aliyeua mama yako, mchawi aliyeua mtoto wako amekufa.
Hey, kill them before they kill you.
Waue kabla hawajakuua.
Stop them before they stop you.
Wasimamishe kabla hawajakusimamisha.
Somebody say, I hear you.
Sema nakusikia.
It's the same, read verse 11.
Ukisoma katika mstari wa 11, sikia.
Listen to me.
Enchantment deals with killing babies and bringing widowhood.
Uchawi inasababisha watoto kufa na kuleta ujane.
He says, therefore shall evil come upon you
Anasema, kwa sababu hiyo ubaya utakupata
because of that multitude of sorcery.
kwa sababu ya wingi huo wa uchawi.
So you shall not know from where it rises from.
Wala hutajua kutopoa kwake,
And mischief shall fall upon you, and you shall not be able to put it off.
na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa,
And desolation shall come upon thee suddenly
na ukiwa utakupa kwa ghafla
because of sorcery, because of enchantment.
kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya uganga.
So places where disasters keep repeating themselves,
Mahali ambapo majanga yanaendelea kuonekana wakati wote,
it is a sign sorcery is practiced.
ni ishara kwamba uchawi unatendeka.
Where you see people's businesses look like a whole bunch of women in a line.
Kama ukiona biashara zinafanana kama wamama tu wamesimama mstari mmoja.
Sukuma, nyanya, nini, chips inapikwa hapo, miguu, shingo za kuku, barabara mzima. You look at the kind of poverty in that area.
Ukiangalia umaskini ulio mahali pale,
It means there is an enchanter within that area.
inamaanisha kuna mchawi anayetawala hapo.
There is an enchanter.
Kuna mchawi.
Somebody say after today, every enchanter bewitching my destiny, you shall catch fire.
Sema baada ya leo, kila mchawi ambaye anaroga hatima yangu, utachomeka.
You shall catch fire.
Utachomeka.
So when God saw that, that is when he came up and said, there is no enchantment,
Wakati Mungu aliona hayo, akasema hakuna uchawi na hakuna uganga
no divination against Israel.
kinyume cha Israeli.
Somebody raise your hand and say, I resist enchantment.
Sema ninapinga uchawi, ninapinga utamuzi katika familia yangu.
I resist divination in my family. Enchantment.
Uchawi.
This word enchantment, in Hebrew, it means nakash.
Hili neno uchawi katika Kiebrania inaitwa nakash.
Nakash in Hebrew.
Katika Kiebrania.
This word nakash in Hebrew means,
Na hili neno katika nakash linamaanisha
kwa Kiebrania, kunong'oneza maneno ya uchawi. Kunong'oneza. To whisper magic words.
Kunong'oneza maneno ya kichawi.
So magic is power within enchantment.
Kwa hivyo uchawi uko katika kunong'onezwa.
Follow this very closely.
Hebu nifuatilie vizuri.
When you hear things like divination,
Unaposikia kuhusu utambuzi, uchawi, uchawi kike na magic,
bewitchment, sorcery, magic, all these are departments in satanic kingdom.
hizi ni idara zilizoko katika ufalme wa shetani.
They are weapons that fragment.
Ni silaha ambazo zinavunjika vunjika, zinatawanya
It scatters the lives of innocent believers.
maisha ya waaminio wasio na hatia.
Yes. Evil is released in the lives of people.
Uovu unafunguliwa katika maisha yao.
Today, when you look at our society, when they use enchantment is an act of controlling.
Leo ukiangalia jumuiya yetu, pale wanapotumia uchawi ni hali ya kuzuia, kwamba wanatawala, wanaopotosha,
They control, manipulate. They can get your husband out of your marriage
wanaweza kutoa mmeo kwa ndoa yako
and make sure that they sleep in another house
na hakikisha wanalala katika nyumba nyingine na mke mpya,
with a new wife. And he doesn't see anything wrong.
naye haoni makosa, haoni makosa yoyote.
He doesn't see anything wrong. But today, where they are, I send fire.
Lakini leo mahali wako, natuma moto kwao, natuma moto, natuma moto.
I send fire. I send fire. Somebody say, every diviner in our estate, wherever you are, catch fire.
Every diviner in our estate, wherever you are, catch fire.
Hey, this is very, very important.
Hii ni muhimu sana.
Jesus Christ. Ezekiel.
Angalia Ezekieli.
Oh, thank you, Jesus. So that when we start prayer here,
Tukianza maombi hapa,
you put your jacket down
wewe utaweka koti chini
and do warfare.
na ufanye vita vya maombi.
13 from verse 17.
13 Mstari wa 17.
All over in the Bible.
Ndani ya Biblia mote, uchawi, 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 ugonga.
Witchcraft, witchcraft, enchantment, enchantment. If it was not there, it will not be mentioned.
Kama haingekuweko haingetajwa.
He told Ezekiel, likewise, thou son of man, set your face against the daughters of thy people.
Akamwambia Ezekieli, na wewe, wewe mwanadamu, Kaza uso wako juu ya binti za watu wako.
Kaza uso wako juu ama kinyume na binti za watu wako. Aha.
Watabirio kwa akili zao wenyewe.
Watabiriao kwa akili zao wenyewe.
Ukatabiri juu yao useme,
Prophesy against them and say,
Bwana Mungu asema hivi,
thus says the Lord.
Ole wao wanawake wale
Ole wao wanawake wale.
Washonao hirizi katika viungo vyote vya mkononi.
Ole wao nani?
Washonao.
Ole wao.
Wanawake.
Sema wanawake.
Wanawake.
Wanaotumia hirizi.
Hirizi.
You shall die.
Watakufa.
If your neighbor is not talking, ask them, are you that woman?
Kama jirani haongei, kana yeye ni mwanamke muulize.
Hey, he says, say to them, thus says the Lord, woe to the women.
Waambie, Bwana asema hivi, Ole wao wanawake wale Washonao hirizi
Wanawake wapi? Washonao hirizi
katika viungo vyote vya mikono,
wanafunga hirizi katika viungo vyote vya mikono,
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
wanaweka leso juu ya vichwa vya kila kimo,
ili wawinde roho za watu.
Sema kuwinda roho.
Kuwinda roho.
Sema kuwinda roho za watoto wetu.
Kuwinda Roho za watoto wetu.
Kuwinda roho za waume wetu.
Kuwinda roho Za waume wetu.
Look at this.
Angalia.
The purpose of using enchantment
Leo kusudi la kutumia uchawi
is to hunt souls.
Ni kuwinda roho.
To hunt souls.
Kuwinda roho.
Listen to this.
Sikiza.
They hunt souls.
Wanawinda roho.
And he is asking, will you hunt the souls of my people?
Na anauliza, Mtaziwinda roho za watu wangu?
Believers.
Waaminio.
People that are in church.
Watu walio kanisani.
Will you hunt for the souls of my people?
Mtawinda Roho za watu wangu?
Number two.
Ya pili.
And will you save your souls alive
Na kuzihifadhi hai roho zenu wenye Roho za wakuja kwenu.
that come to you? The souls that come to you.
Roho zinazokuja kwenu.
You preserve them.
Mtazihifadhi.
And will you pollute me with among the people for handfuls of barley
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu
and pieces of bread?
Na kwa shairi ya vipande vya mkate.
Read that again. And will you pollute me
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu
among my people for handfuls of barley and pieces of bread?
Kwa ajili ya makozi ya shayari na vipande vya mikate.
To do what?
Ili kufanya nini?
To slay the souls that should not
Kuziua roho za watu wangu.
Kuziua nafsi na roho za magavana wasiopaswa kufa. Mnawaua wale ambao hawakupaswa kufa. That's what he's talking about.
Hivi ndivyo inamaanisha.
Na mnawaua kwa kuwinda nafsi zao mkitumia hirizi. Hey, are you understanding?
Wanielewa?
Will you pollute me among my people
Mtaninajisi kati ya watu wangu
using handfuls of barley?
Mkitumia makozi ya shairi
Hey, and pieces of bread to do what?
na vipande vya mkate Ili kufanya nini?
To slay the souls that should not die.
Kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
The people that we are not supposed to die,
Kwamba watu ambao hawakufaa kufa,
that have big positions in Kenya,
ambao wana nafasi kubwa Kenya,
they are the ones that are being slain.
Hao ndio wanauliwa.
That was the last death in our government.
Ilikuwa ni kifo cha mwisho kwa serikali yetu.
I said that is the last death.
Nasema ni kifo cha mwisho.
Any man or woman in government that is killing other people, today you shall die.
Mwanamume, mwanamke yote oh, katika serikali anaua wengine, leo hii Utakufa mwenyewe.
You shall die.
Utakufa mwenyewe.
Any man or woman using arrows of cancer, arrows of diabetes, arrows of death, go back to sender.
Mwanamume, mwanamke yote ambaye anatumia mishale ya saratani, mishale ya kisukari, mishale ya kifo, Rudi ulikotoka.
Somebody say back to sender.
Sema rudi ulikotoka.
Killing those who are not supposed to die.
Kuwaua wasiopaswa kufa.
So there are people who are in the grave.
Kwa hivyo kuna watu wako kaburini.
They are supposed to still be the CEOs.
Watakiwa kuwa ndio wakurugenzi wakuu.
But they are now in the grave.
Lakini sasa wamekufikwa.
Are you understanding?
Wanielewa?
These are hidden powers.
Hizi ni nguvu zilizofichwa.
He says, you slay.
Anasema, ninyi mnawaua.
You slay. Look at NLT.
Angalia tafsiri ya
By lying to my people who love to listen to lies,
Oh, kwa kuwadanganya watu wanaopenda kusikiza uongo,
you kill those who should not die, and you promise life to those who should not live.
mnawaua wasiostahili kufa, na mnawaahidi uhai wale ambao hawatakiwi kuishi,
That means those who are supposed to die don't die.
kwamba wanaotakiwa kufa hawafi.
Those that are faithful are the ones you are killing with cancer.
Walio waaminifu ndio mnawaua katika saratani.
Today the devil shall be punished.
Leo shetani ataadhibiwa.
The devil shall be punished.
Shetani ataadhibiwa.
Any man or woman punishing you with diabetes, punishing your marriage, they shall enter their grave.
Mwanamume, mwanamke yote ambaye anakuadhibu na diabetes, ambaye anaadhibu ndoa yako, wataingia kaburini mwao.
Hey, you kill those who are not supposed to be killed,
Mnaua wasiostahili kufa,
and you retain yourselves.
nanyi mnajihifadhi,
You still remain.
Bado mnabakia.
Put it in Message Bible.
Weka katika tafsiri ya Message.
Follow this closely.
Fuate hii kwa makini.
Yes. You have profaned me among my people
Mmeninajisi kati ya watu wangu
just to get ahead yourselves.
ili muwe mbele,
Just to go ahead.
ili msonge mbele.
Used me to make yourself look good, killing souls.
Naye mkajifanya kuwa wazuri mkiua nafsi.
Munaua nafsi. Look at this. Who should never have died.
Ambao hawakustahili kufa.
So people that are now dead,
Watu ambao sasa wamekufa, hawakufaa kufa.
they were not supposed to die. Hey, today whoever is waiting for your obituary, they will die your death.
Yeyote anangojea kifo chako, watakufa kifo chako.
They will die your death.
Watakufa badala yako.
Somebody say, my Father, my God.
Sema Baba Mungu wangu, mwanamume mwanamke yeyote ambaye anapanga mazishi yangu akitumia saratani, akitumia kisukari, high blood pressure na asthma, Kufa.
Any man or woman planning my funeral, using cancer, using diabetes, high blood pressure, asthma, die. So they are within.
Kwa hivyo
They are within.
wako miongoni mwetu, Wako miongoni mwetu.
Among us. They put on suits, but they know how to hunt souls.
Wanavalia suti nzuri, lakini wanajua jinsi ya kuwinda na roho.
Hey, to hunt souls.
Wanajua kuwinda roho.
Jesus Christ. Where are these souls?
Hizi nafsi ziko wapi?
This is interesting. Somebody say, I hear you.
Sema nakusikia.
Somebody say, I hear you.
Nakusikia.
Somebody say, after today, every battle with sickness and diseases in my life, you shall catch fire.
Sema baada ya leo, kila vita ya magonjwa na maradhi ndani ya maisha yangu utachomeka.
You shall release my life.
Utaachilia maisha yangu katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen and amen.